Baba yetu Mungu mwema, Roho wa Kristo Bwana, ni wewe ambaye tena umetukusanya hasa kwa nyakati hizi za kumalizia. Bwana, hatutaweza tukijiongoza kwa akili zetu au kwa nguvu zetu. Ndio maana tunahitaji msaada wako Roho Mtakatifu, ili Bwana uweze kutuongoza. Karibu basi Mungu mwenye nguvu uweze kusema nasi, kwa kuwa tuko tayari kusikia. Sema nasi Bwana, ukituelekeza, ukituonya, ukitutahadharisha, ili Bwana tuweze kuelewa mambo kadha wa kadha ambayo tunapaswa kutembea nayo na yale ambayo tunapaswa kuyaacha basi tukayaacha, kwa sababu saa msioidhani mwana wa Adamu yuacha. Ewe Mungu mwenye nguvu na kusii, tusaidie basi tuweze kuelewa maneno haya ya uzima. Nafunga malango ya kuzimu na mauti tunapokwenda kujifunza neno hili Bwana. Fungua akili zetu basi, maana mpaka unayatuma haya Roho wa Kristo unajua kwamba wako watu wanaendelea kufanya hivi. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu, damu yako imfunike kila mmoja wetu. Karibu Bwana wa majeshi, pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Basi ni makusudi ya Mungu kabisa tuweze kujifunza somo la leo, somo lenye kichwa uzazi wa mpango. Somo lenye kichwa uzazi wa mpango. Sikuwa nimekusudia kutoa somo hili, ila naona Bwana amenisukuma, nimepata msukumo juu ya jambo hili, kwa sababu yamkini kuna watu wengi mpaka sasa wanaweza kuendelea kufanya mambo baadhi kadha wa kadha, wakawa bado hawajapata mwanga mzuri na uamuzi zaidi kwamba wafanye nini. Ndio maana sasa makusudi ya Mungu kutufundisha somo la leo linalosema uzazi wa mpango. Basi moja kwa moja sasa tuendelee sasa kujifunza ili tuweze kupata mwanga zaidi juu ya haya yanayokwenda kuzungumzwa kwa mwongozo ya Roho Mtakatifu. Ni kwa nini tujifunze uzazi wa mpango? Kwanza kabisa lazima tuelewe kwamba mwanadamu yeyote ambaye kajikuta yuko juu ya uso wa dunia, yeye aliumbwa, yeye aliwekwa na Mungu mwenyewe ambaye ndiye Mungu Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi na dunia na vitu vyote vinavyoonekana, ambaye yeye mwanzo alikuwa ni neno. Sawa sawa na ile Yohana sura ile ya kwanza, kama vile neno la Mungu linavyotueleza Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu ni neno. Hivyo yeye mwanzilishi wa vitu vyote duniani, ambaye ndiye Mungu aliyetuumba. Sasa utaona tangu aweke misingi ya dunia kuna vitu vingi ambavyo ameviweka yeye mwenyewe na kuvianzilisha. Na kwa kuwa yeye Mungu ndiye mwanzilishi wa vitu vingi, yeye ndiye Mungu aliyeanzisha taasisi ya kwanza duniani, akaweka taasisi ya kwanza kabisa ambayo iliyokuwa ni ndoa. Kwa ajili ya taasisi hiyo liko kusudi, liko kusudi la Mungu yeye kuweka taasisi hiyo ambayo ilikuwa ni ndoa. Hakuweka taasisi hiyo kwa maana nyingine yoyote kabisa ila isipokuwa ni kitu kimoja tu. Taasisi hiyo ya ndoa Mungu aliiweka kwa lengo, akasema kwamba watu wazane, waongezeke, wakajaze dunia. Moja kwa moja tutaenda katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 27 hadi mstari ule wa 28. Maandiko yanasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Huyu ni Mungu. Baada ya kuweka taasisi ile ya ndoa, aliwaambia watu wazaani. Aliwaambia watu wazaani. Vile vile kwenye Mwanzo sura ya 9, wakati wa Nuhu, na Nuhu naye akaambiwa baada ya ile gharika kubwa, Mungu aliweza kutoa ujumbe kwa Nuhu. Ile Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema, Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Hapa anatoa maagizo. Sasa basi, lengo la Mungu huyu yeye aliyeumba mbingu na nchi na akawa kaweka vitu vyote hivi, hapa anaongea, anasema wazaane, waongezeke, wakajaze nchi. Ni kwa nini Mungu aseme hivi? Mungu alijua kwamba dunia itakapojawa na wingi wa watu na utukufu wa Mungu utakuwa mwingi, utazidi, utaongezeka. Kutakapojaa wingi wa watu, watazaliwa wengi katika matumbo yao, watazaa mitume, watazaa manabii, watazaa wachungaji, watazaa walimu. Mungu alijua kwamba kupitia wale watu watakaoongezeka, watakaozaana, wakaongezeka sana juu ya uso wa dunia, wengi watazaa watumishi wake ambao watakuja juu ya uso wa dunia. Maana ili Mungu aweze vile vile kuzidi kuonyesha mambo mengi duniani, ni lazima waweke wanadamu, lazima waweke watu ambao wengi Mungu atawatumia. Na ndio maana utaona, utakuta mama fulani kazaa mchungaji, mama mwingine kazaa nabii, mama mwingine kazaa mtume. Sasa basi, kusudi la Mungu au lengo la Mungu kwanza akusema watu wazaane, waongezeke. Mungu alijua kwamba endapo mwanadamu asipozaana sana, kuna uwezekano mkubwa sana wa mapepo kuzaana duniani, hivyo yakawazidi wanadamu. Na ndio maana tutapata ufunuo mkubwa sana hapa. Yako mambo mengi sana Roho Mtakatifu atakufunua, atakufundisha. Unajua ule wakati wa mwanzo, wakati Mungu alipomuumba Adamu na Hawa. Baada ya kuwa Adamu na Hawa, Adamu alipomjua mkewe, walizaa mtoto. Walizaliwa watoto wawili, Kaini na Habili. Lakini utaona baada ya kwamba yule Kaini yeye alikuwa ni anachunga kondoo, alikuwa ni mkulima, lakini Habili alikuwa yeye ni mfugaji, ikawa anachunga kondoo. Sasa baada ya kuwa wapo katika matoleo, Habili ndugu yake na Kaini alipotoa ile sadaka, Mungu aliitakabari zaidi. Sasa ndugu yake Kaini aliinuka kaona wivu. Baada ya kuinuka kuona wivu, sasa akafanya maadhimio ya kumuua nduguye. Na baada ya pale Kaini alipolaaniwa na Mungu alikwenda kaoa. Aliowaoa pale walikuwa ni kina nani? Alikwenda kuoa mapepo, ndio yale majitu. Maana kipindi kile walikuwepo watu hawajazaliwa, maana walikuwa ni wawili tu ambao walikuwa juu ya uso wa dunia, na hivyo hata mmoja alikuwa ameshaangamizwa. Tuangalie kwanza, tutajifunza vitu vingi sana kwenye Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo sura ya 4 hapa tutasoma mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 17. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 17. Hapa Mungu baada ya kuona Kaini kamuua ndugu yake, Mungu alianza kumuuliza akasemaje? Tutaanza kusoma mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Sasa jaribu kuwaza, huyu Kaini alienda kaoa. Aliwaoa kina nani wakati waliokuwepo pale alikuwa na Adamu na Hawa pekee, na aliyekuwa kazaliwa alikuwa ni Kaini na Habili. Ndio mara nyingi sasa tutaona ndio vilikuja kutokea vile vijitu majitu.
Wana wa Mungu waliona binti za wanadamu kama ni wazuri, wakaenda wakazaa nao. Sasa basi, kwa mfumo huu wako watu ambao ni wa kipepo walioenea juu ya uso wa dunia. Tunaona wale wakina Goliati wanakuwa na vidole 26, majitu yale. Sasa katika mfumo wa kimungu, kwamba aliposema wanadamu waongezeke wakajaze nchi, shetani naye aligundua kwamba watakapoongezeka wanadamu juu ya uso wa dunia, hivyo nguvu ya huyu Mungu wa mbinguni itakuja kuwa ni kubwa, hivyo ufalme wake shetani unaweza ukapinduliwa. Ndio ikabidi shetani aanze kufanya mpango mkubwa sana kwamba mapepo ndio yaongezeke kuzaliwa, lakini watu wa Mungu wapunguzwe. Ndo chanzo cha kuumba uzazi wa mpango kupitia mambo ya kidunia. Na ndio maana mara nyingi ukiwa unatumia vitu ambavyo huvijui, utakuwa unaingia katika hatari ambayo wewe mwenyewe huelewi kwamba haya mambo yalianza lini. Unapata fashion, unapata mkumbo kwamba dunia inaenda hivi. Mungu anasema kwamba shetani yeye ni mwenye ghadhabu nyingi sana, na anajua kwamba muda wake ni mchache. Shetani anajua kwamba muda wake ni mchache, hivyo hasira yake yote aliimalizia kwa mwanadamu. Angalia Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 na mstari ule wa 12. Maandiko yanasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na wa bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa kwa kuwa shetani ana ghadhabu nyingi na anajua muda wake ni mchache, alianza kufanya mpango wa kumpunguza mwanadamu ili mwanadamu apungue juu ya uso wa dunia, ili isiwe kama vile Mungu alivyokusudia tangu pale mwanzo. Na ndio maana kuna vitu sasa hapa. Oh, Roho wa Bwana akupe neema, akufungue macho, ili haya yanayoyazungumza kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu ukapate kuelewa katika jina la Yesu. Sasa kwa mujibu huo, sasa angalia Mungu. Yeye Mungu ni Mungu anayeweza kufunga na kufungua. Mungu ni Mungu anayeweza kufunga na kufungua. Na ndio maana wapo watu ambao walioingia kutumia mambo ya uzazi wa mpango bila kujua. Oh, ndugu yangu, unisikilize kwa makini. Bwana atakufunua sana. Bwana atakufunua kwa uwazi zaidi, atakufunua kwa undani. Utatoka usingizini leo, utatoka gizani leo, utapata mwanga, ili na wewe ukawe ni mwalimu kwa wengine, utakayeweza kufaidia wengi na kuwasaidia. Maana Bwana anajua kwamba kuna watu ambao bado wanaendelea katika mambo haya. Angalia vizuri, wengi wanaanza kusema kwamba sasa hivi hali ni ngumu, sasa hivi hali ni nzito sana, tukizaa watoto wengi itakuwa ni ngumu kuwalea. Ndugu yangu, naomba usikize vizuri. Shetani huwaga anaeneza sauti, huwaga anaeneza maneno ya ile maneno yanakuwa ni wimbi linalofuatwa na wengi katika uso wa dunia. Na ndio maana angalia hata namna ya misemo, utakuta kila mwaka kuna msemo unaotoka. Oh, sikete tarabastende tarabas. Kuna misemo mingi inatoka katika uso wa dunia. Katika miaka fulani kuna misemo ilianza kutoka. Mara watu wakiwa wanasalimiana wanatamka neno fulani. Mara wengine yaani kuna misemo mingi nadhani ninapoongea hivi kuna wengi mnaonielewa nachokiongea ni nini. Hizi si mambo poa. Hii ni misemo iliyoanzaga siku za nyuma. Wengine wanaanza, utakuta kuna yani kuna tabia, kuna misemo fulani ambayo ulijikuta inaanza. Nakumbuka zamani madada wanaanza sisi Nipashe. Kipindi kile inatokea gazeti la Nipashe, ile neno Nipashe lilivuma sana katika uso wa bara yetu sisi huku. Huu msemo ulivuma sana kwa watu wengi, wakawa Nipashe Nipashe. Haya, wengi wanaanza mkuu mkuu mkuu. Hii neno mkuu, ukiwa unaitwa mkuu, hili ni neno la kishetani hili.
Maandiko yanasema mkuu wa ulimwengu. Mkuu wa ulimwengu ni shetani. Mtu wa Mungu usikubali kuitwa mkuu. Hapana. Mkuu ni mkuu wa ulimwengu. Ndio maana utakuta wale wapagani nasikia mkuu, mkuu. Hayo ni maneno yaliyokuwa yanaanza kuenea. Yanaanza kuenea katika uso wa dunia. Yanaanza kuenea, yanaanza kuenea. Haya nawaeleza ili uweze kuelewa kuna vitu vingi ambavyo vimeenea juu ya uso wa dunia ambavyo vimetoka kuzimu na watu wasielewe. Ndio hata ile michezo ya watoto, Shuadina, Kombolela, ile michezo inaenea katika uso wa dunia. Ni roho fulani zinazokuwa zimeenezwa. Ni roho fulani. Sasa hivi kuna msemo upo na nyewe mnaujua, sijui anaupiga mwingi, kaupiga mwingi sijui. Hayo maneno hawajui watu yanatoka wapi. Kila mwaka kuna msemo unatoka, kila mwaka kuna msemo unaundwa, kila mwaka. Sasa haya maneno ya kusema kwamba watoto wakiwa wengi tutawalisha nini, hayo ni maneno ya mapepo yaliyoenezwa juu ya uso wa dunia, ili watu waanze kuwaza, sasa hivi hali labda ni ngumu, tukizaa watoto 4, 5, 10 tutawaleaje? Hali yenyewe ni ngumu, tutawatunza vipi? Na watu wanashikwa na ujinga. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Mimi nitaongea hivyo kwa sababu shetani anawapa sauti zake. Shetani huwa anaongea, na ndio maana katika ile somo la uzazi wa mpango wengi mtafunguliwa ufahamu katika jina la Yesu. Mungu huwa anatuonya, kabla sijazama kuchambua haya, Mungu huwa anatuonya kufata akili zetu wenyewe, huwa anatuonya kufata mawazo yetu wenyewe. Maana katika mawazo shetani husema, katika mawazo shetani anafanya kazi. Unafikiri wazo lako, hata mwizi anapotaka kuiba huwa linakuja wazo. Ukivunja nyumba ya mtu leo, si utapata fedha? Lile wazo analipata, anapokwenda kutii lile wazo, kumbe wao ameangukia mikononi mwa shetani. Isaya sura ya ile ya 65 mstari wa pili. Isaya sura ya 65 mstari wa pili. Nitazameni, nitazameni, mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Watu wanaofuata mawazo yao wenyewe ni watu wanaoenenda katika njia isiyo njema. Sasa watoto hawa atawalea nani? Sasa hebu jaribu kuwaza, ndugu yangu, zamani magari yalikuwa yapo kama sasa, ndege zilikuwa zipo, simu zilikuwa zipo, teknolojia kama za sasa zilikuwa zipo. Oh, lakini angalia wazazi wetu walituzaa watu wengi. Mimi mwenyewe nayeongea hapa, mimi ni mtoto wa 11. Mimi ni mtoto wa 11. Mama yangu alizaa watoto 12, lakini mmoja alifariki. Kwa hiyo mimi ni wa 11. Wengi angalia makabila mbalimbali walikuwa wanazaa sana watoto wengi sana zamani, ambapo hata huduma za kiafya zilikuwa sio kama sasa hivi. Wengi walikuwa wanajifungua kwa shida. Mimi mwenyewe nakumbuka mama yangu sio kama daktari. Mama yangu sio daktari tena, hata hajasoma. Mama yangu alisomea hizi elimu za watu wazima. Anajua tu kusoma na kuandika, lakini mambo mengine yani hayaelewi vizuri. Lakini mtu katika familia yetu aliye na ujauzito, mama yangu ndiye alikuwa kama mkunga, sasa anawazalisha wale watu wanaokuwa wanajifungua. Sasa unaona wazee wetu wa zamani walizaa sana tu, wakazaa. Ukiangalia uchumi wao sio kama sasa hivi. Sasa hivi sisi tuna mambo mengi sana. Unaweza kupiga simu, ndugu yangu we, huku mke wangu anataka kujifungua, wewe ndugu yangu nimepungukiwa sijui shilingi ngapi. Lakini zamani simu zilikuwa hazipo. Yaani mpaka ukaandike barua itembee ifike sehemu, ni shughuli. Zamani hata mabinti iye kuongea anaandika barua, anaandika barua. Iye barua ikatumwe sijui ikafike mpaka sijui ikaleta majibu sijui, ni muda. Lakini sasa hivi ni simu tu, mtu anaandika hata message, sekunde moja imeshamfikia. Lakini angalia, pamoja na kwamba vitu sasa hivi vimekuwa wazi hivyo, ndio watu wanaanza kusema hatuwezi kuzaa sana kwa kuwa hatuwezi kuwahudumia. Je, wazazi wetu wa zamani waliwahudumia vipi? Wazazi wetu wa zamani waliwahudumiaje? Najaribu kuongea hivi ili nikutengeneze fikra zako utoke katika ujinga leo katika jina la Yesu. Maana shetani kafunga watu wengi wa kimungu. Na ngoja nikueleze, shetani yeye ni mbadili mambo. Shetani ndiye mbadili mambo anayebadili mpango wa kimungu uende katika mpango wa kishetani. Na ndio maana leo tunakwenda kuchambua uzazi wa mpango kwa kina. Shetani ndiye mbadili mambo. Angalia vizuri.
Shetani huyu huyu ndiye anayegeuza watu. Mtu mweupe anamgeuza, mtu mweusi anamgeuza anakuwa mweupe. Wanasema tunakwenda kimfumo wa kiteknolojia. Huyo mtu anakwenda kinyume na mpango wa Mungu. Unaanza kusema kwamba sasa hivi ndivyo ulimwengu unavyoenenda. Sasa uangalie kwa makini sana kitu unachokifanya, uweze kuelewa kwamba matokeo yake utakwenda wapi. Shetani tangu mwanzo mpango wake ni kwenda kinyume na Mungu. Mungu anamwambia Adamu, Adamu, ukila matunda ya huu mti utakufa. Shetani anakuja anamwambia hamtakufa. Shetani ndiye aliye kinyume. Sasa Mungu alishasema zaeni muongezeke mkajaze dunia. Wewe unasema hapana, sasa hivi nikizaa wengi nitashindwa kuwalea. Haya, je, wewe sio shetani? Manake ndani yako anayeongea si ni shetani? Anayezungumza ndani yako ni shetani anayekwenda kubadili mfumo wa kimungu. Haya, mletoa vijiti, sindano, vidonge, unajidunga vile visindano, unabaki ile kijiti ndani ya mwili wako. Haya, kumbe Mungu alitaka ile mimba itakayokuja kuzaliwa yuko nabii wa kimungu ambaye ingekuja angefanya watu wengi wamjue Mungu. Au ile mimba angekuwepo rais fulani ambaye angemfuata Mungu kwa namna sio ya kawaida, dunia au ile nchi ikapona. Umedunga vile vitu, zile mbegu hazitakwenda kuzaa mtoto, zitakufa zile mbegu. Zitakapokufa umeua. Mungu atakuhesabu kwamba wewe ni muuaji. Katika Biblia kuna mtu mmoja, maana sheria ya zamani ilitakiwa, kwa mfano mimi hapa, kwa mfano nimeoa mwanamke, mimi Ebeneza mfano nikafariki, ndugu yangu alitakiwa kuja kuchukua yule mke wangu akae naye ili kwa ajili ya kuendeleza uzao. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Onani kwenye Biblia, ndugu yake alipokufa ilitakiwa aingie kwake ili amtunzie ndugu yake uzao. Yule kijana baada ya kuingia kwa yule mke akafanya naye tendo la ndoa, zile mbegu za kiume alizimwagia chini. Alipozimwagia chini kwa lengo asimpe mwanamke uzao, Mungu alimuua huyo kijana. Ndio nataka nikueleze, ndio haina utofauti na kuvaa makondomu na kutumia vitu vya kuzuia mimba hata sasa. Angalia vizuri Mwanzo sura ile ya 38. Mwanzo sura ya 38 mstari ule wa 9. Mwanzo 38 mstari wa 9. Maandiko yanasema, Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Unaona, zile mbegu alizimwagia chini ili asimpe uzao, Mungu alimuua. Sasa mtu yeyote anayevaa kondomu, hizi kondomu zinazuia mbegu zisiingie ndani ya mwanamke. Anapozuia zile mbegu zisiingie ndani ya mwanamke kwa njia ile ya kondomu, Mungu anakuhesabu umeua. Mtu anayefanya masturbation au punyeto, huyo mtu anaua. Zile mbegu Mungu aliziweka kwa makusudi ili zije ziweze kufanya kazi maalum. Kazi ya kwanza zinaweza kumpa mwanamke protini, na kazi ya pili zinaweza kuzalisha kufanya mwanamke akatunga mimba. Sasa unapovaa kondomu unafanya zile mbegu zisiende kufanya ile kazi halisi ambayo Mungu alikusudia. Hivyo unawekwa kwenye kundi au kwenye group la watu wanaoua. Mwanamke naye anayechukua vijiti akavaa akaweka kwenye mwili, vile vijiti vile vile vinakwenda kuzuia kwamba asipate ujauzito. Hivyo mbele za Mungu wewe unahesabika umeua. Utajikuta wewe utakwenda kupata mashtaka na utaona kabisa watoto uliowaua utawaona. Kila tendo unalolifanya Mungu anakuona. Sasa angalia vizuri, tunazama kwa undani zaidi. Mungu alimwekea mwanamke kuwa na siku zake, ana vipindi maalum. Sasa Mungu ana akili kuliko mwanadamu. Mwache Mungu yeye afanye kazi yake. Mungu anaweza kufunga mimba, kufunga tumbo lako usizae. Mungu ana uwezo wa kufungua tumbo lako lizae, kwa kuwa yeye ndiye Mungu anayeweza kufunga au kufungua. Mungu alifunga tumbo la Sara Ni Mungu yule yule aliyefunga tumbo la Sara. Ndugu yangu, wewe usiwe na akili kuliko Mungu. Unaoweza kumwambia Mungu, labda mimi sitaki kuzaa. Sasa na utamwambia Mungu hutaki kuzaa kwa mujibu gani? Yesu alipokuwa anaelekea kuteswa, alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Pamoja na kuongea vile, kile kikombe Yesu hakikumepuka. Sasa kama ni jambo ambalo Mungu ataliridhia, basi atakufunga. Lakini kama hataliridhia Mungu, wewe kuwa jinsi ulivyo. Na mwingine utasema nimepigwa operation, wamesema huyu ni wa mwisho, basi ngoja tufungwe. Ndugu yangu, mwachie Mungu afanye kazi yake. Unapoomba Mungu anasikia, Mungu anajibu. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anatajwa kwenye Samueli wa kwanza, Mungu alimfunga tumbo, yeye ni Hana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 5, maandiko yanasema huyu ni Hana ambaye Bwana mwenyewe alimfunga tumbo. Maandiko yanasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Unaona, ila wenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mungu alifunga tumbo la huyu Hana. Kwa hiyo mtu ambaye labda Mungu akikusudia kufanya jambo analifanya kwako. Lakini hili jambo unalosema kwamba sasa hivi tuache kuzaa kwa sababu Mungu, sababu sasa hivi hatuna fedha, labda uchumi ni mgumu, nani atakayewatunza hao watoto? Hayo ni maneno ya shetani. Je, wazazi wetu wa zamani walitutunza vipi sisi tuliozaliwa tukiwa ni wengi? Walitutunza vipi? Na ndio maana Mungu akasema, angalia vizuri hii roho ya shetani anayekuwa anabadili mambo. Ndio maana Mungu anasema hivi, je, mkushi anaweza kabadilisha madoa? Anasema kwamba je, chui anaweza kabadilisha madoadoa yake? Hebu angalia Yeremia sura ya 13. Yeremia sura ya 13 mstari ule wa 23. Yeremia sura ya 13 na mstari ule wa 23. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Ikiwa chui hawezi kubadilisha madoadoa yake, wewe unasema ngoja nibadilishe uzazi wa mpango, nipangilie kuzaa. Hatimaye ndio shida zinaanza. Waulizeni wanaotumia mambo ya uzazi wa mpango, waulizeni ni madhara mangapi ambayo wameshayapata. Mtakuwa ni mashahidi, kwa sababu unataka kuingilia sasa mpaka ule kusudi la Mungu. Sasa nakueleza wewe unayechukua vitu ukavaa vijiti haya, sindano, hauna utofauti na mtu anayebadilisha umbo lake. Hauna utofauti na mtu anayeondoa nywele zake na kuvaa wigi. Hauna utofauti na mtu anayejichubua ngozi. Hauna utofauti na mtu anayevaa matiti bandia. Wote mtakwenda kuhukumiwa hukumu moja, kwa sababu yule aligeuza umbile, wewe umegeuza uzao. Maana yake sasa una akili kuliko Mungu. Mungu ameshasema mpaji ni Mungu. Hivyo baraka katika familia, fedha, uchumi, Mungu ndiye anayesimamia. Leo ule nini, kesho unywe nini, Mungu ndiye anayesimamia. Je, Mungu hakusema kwamba msisumbukie maisha yenu, mle nini au mvae nini? Baba yenu wa mbinguni anajua mahitaji yenu. Angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawalimi, lakini wanagala, Mungu anawalisha. Je, Mungu hajasema hivyo? Sasa ikiwa Mungu amesema yeye ndiye anayetulisha, wewe unasemaje watoto wako atawalisha nani? Ndio utajijua kwamba hayo maneno unayoongea ni maneno ya shetani ndani ya kinywa chako. Tukizaa wengi, nani atakayewatunza? Hivi mwanadamu ndiye anayetunza mwanadamu au Mungu ndiye anayetunza mwanadamu? Sasa leo kama ulikuwa unatembea kwenye maneno hayo ya kishetani Leo ugeuke katika jina la Yesu na utubu na kumwambia Bwana nisamehe. Ile damu ya wale watoto uliowaharibu inakulilia mpaka sasa. Kama vile vile Habili, damu ya Habili ilimlilia damu, ilimlilia Kaini. Utahesabika sawa sawa na watu waliotoa mimba, utahesabika na watu walioua. Zile mbegu zitakulilia. Mimi nilikuwa ni mchungaji, ulimwaga jalalani kwenye makondo mkaenda kutupa, uliweka vijiti ukazuia. Na wengine ni mama wachungaji, ni mama maaskofu, wana mavijiti. Wewe unaenda motoni ukifa na vijiti hivyo. Tusifate mkumbo, dunia imeshaharibika, dunia imechafuka. Tujifunze basi, tujifunze. Ndio maana Mungu akasema tuulize mapito ya wazee wetu wa zamani, tupeleleze, Tupeleleze. Tunapaswa kuwauliza wazee wetu, tujifunze mambo mengi ambayo wao waliyafanya, nini hawakufanya, nini walifanya. Kwa hiyo Mungu sasa siku ile kila mwanadamu atakwenda kutoa maelezo mbele za Mungu. Jinsi ulivyoishi, jinsi ulivyofanya nini, ulitenda nini, ulitumiaje Mungu alivyokupatia, kwa sababu Mungu amekuweka kama chombo ili kupitia wewe baraka ambazo Mungu alikusudia ziweze kupatikana. Mungu alipokufinyanga wewe mwanamke, alikusudia uzae watoto fulani, wewe unakuja kuwakatisha kuwazaa, unaweka vijiti, unaweka sindano ndani ya mwili wako. Lile kusudi la Mungu umeliua. Maana yake wewe utahesabika fungu moja na shetani. Maana shetani ndiye anayekwenda kubadilisha mpango wa Mungu. Sasa kabla uweke mpango wa Mungu, wewe unaweka mpango wa uzazi wa kwako na ujua wewe mwenyewe. Kwamba mambo unajua wengi tendo la ndoa umeshafanya kama vile ni starehe. Ndio maana inabidi wengine. Alafu ngoja niwaeleze, shetani aligundua kwamba ili watu wafanye malaya vizuri, wasiwe wanazaa watoto, basi akawatengenezea madawa ili madawa yale yaweze kuwa yanazuia mimba ili wafanye ukahaba vizuri. Yale ni mambo ya makahaba. Wewe utahesabika kama kahaba. Makahaba ndio wametengenezwa vitu hivyo ili wanapojiuza wasipate ujauzito, au wazinzi wanapokwenda kuzini huko na waume za watu wengine wasipate mimba wakaumbuka kwa waume zao, ili wazini huko wasipate hata mimba. Ndio wametengenezwa vitu hivyo. Hivyo vitu vimetengenezwa ili vitumiwe na wana wa Ibilisi wanaokwenda motoni. Sasa na mwana wa Mungu anakwenda kumwabudu Mungu, ana mavijiti ndani ya mwili wake. Wewe ni chukizo mbele za Mungu. Unakwenda kumwabudu Mungu uko na sindano za kuzuia mimba. Wewe ni chukizo mbele za Mungu. Unakwenda kumwabudu Mungu huku umekunywa vidonge vya kuzuia mimba. Wewe ni chukizo, wewe ni kahaba kabisa mbele za Mungu. Ndivyo ulivyo mbele za Mungu. Na kahaba hata ingia mbinguni. Unakuwa unampangia Mungu. Mungu anasikia maombi. Peleka ombi unaloliomba. Mungu akiridhia atakujibu. Asipokujibu nyamaza kimya, ujue Mungu hataki. Ndio maana hata Yesu alisema ikiwezekana kikombe kiniepuke. Lakini akajigundua lengo lazima kikombe kimpate, ndio akajirudi akasema si kama nitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Sasa hata ukisema Mungu zuia mimba hii isiingie, sijui, sio wewe unayetaka, mpaka Mungu atake. Hajataka, tulia iingie. Kwa sababu lengo la kwako Mungu kukuweka duniani ni uzae. Usimpangie Mungu. Mungu hawekewi mipaka. Na ndio maana angalia, mbona wako tasa, si wako bora hawazai? Kwa nini wewe unazaa? Wengine angalia hawana mtoto mpaka wanakwenda kwa waganga wanahangaika. Wewe umepata kuzaa, unaanza kumdhihaki Mungu kwamba nani atakaye walea hawa watoto? Hujui kwamba kuna watu wanakesha kwa waganga wanatafuta madawa wazae. Mungu amekupa neema ya kuzaa, unamwekea Mungu mipaka. Mungu ana hasira juu yako wewe mwanamke. Mungu ana hasira juu yako mwanaume. Mungu ana hasira juu yako wewe. Wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Mungu angeamua angekufanya ukawa tanisi, ukawa hata ujihisi hata kukaa na mwanamke. Je, hawako? Kuna watu waliozaliwa hana ile uwezo wa kulala na mwanamke. Ni hanisi kabisa. Wako waliofanywa hivyo. Wewe una mbegu zako na nguvu zako. Mungu amekupa hizo nguvu, lakini unavaa makondom unazuia mimba. Wewe ukifa unaenda motoni. Wako ambao hawazai kabisa. Mungu aliwafunga tumbo, hawazai. Kwa nini wako watu namna hiyo?
Kwa nini wewe upata kuzaa umwekee Mungu mipaka? Lengo la Mungu kuweka, kama hutaki kuzaa siuache kuolewa. Unaolewa ili iweje sasa? Umeolewa ili iweje? Na wengine wanaanza kusema, angalia vizuri. Na mara nyingi hawa mawifi hawa, mtu akiwa hazai wanaanza unatujazia choo, unatujazia choo. Kumbe wanataka huyu akiolewa azae. Ndio maana wanasema unatujazia choo. We kaka, mke gani umetuletea mbona hata hazai? Unafikiri Mungu, unafikiri yeye ndiye anayezaa? Ni Mungu anayetaka huyu azae. Sasa angalia, ikiwa tu hazai wanaanza mawifi, midomo inaanza, anatujazia choo huyu. Aya, akianza kuzaa sasa mnaanza watoto hawa nani atakayewalea? Tuweke dawa tuzuie mimba. Wewe unaenda motoni mwanamke. Mungu anatoa ujumbe, ana hasira na wewe uliyefanya vitu hivyo. Usiporekebisha na Mungu anakutupa kuzimu, motoni unaingia. Hata kama unasali, sala zako ni chukizo mbele za Mungu. Yeye ageuzaye sikio lake asilisikie neno la Mungu, hata sala zake ni chukizo mbele za Mungu. Hazifai. Hujajiumba mwanadamu. Mwanadamu, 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 umeumbwa, mwanadamu umeumbwa. Kwa nini usifate mpango wa Mungu wewe? Unapata mpango wa wazungu. Hawa wazungu nikueleze siri yao. Nilikueleza Kaini alienda kaoa. Kaini alimuoa nani? Kaini alikwenda kuoa mapepo. Maana wanadamu walikuwa hawapo juu ya uso wa dunia. Sasa kuna mapepo yaliyokamata dunia. Haya mapepo ndio yanaongoza ulimwengu, ndio walioanzisha mambo ya teknolojia, makampuni mengi ya wazungu, mambo mengi ndio yale mapepo. Mnafikiri ni watu, sio binadamu wale. Wengi sio binadamu. Wanaelewa namna gani waweze kumharibu mwanadamu. Ndio wametengeneza vile vitu. Sasa wale wana hasira na watu, na tena hasa hasa wa Afrika. Waligundua kwamba Waafrika wanazaana sana, ikabidi waanze kutengeneza mpango wa kuzidi kuwapunguza Waafrika, jinsi ya kuwaua, jinsi ya kuangamiza. Na wanawaletea vitu vya misaada, wanawaletea vitu vya misaada, kumbe vile vitu vya misaada vina hatari, ili mzidi kupunguzwa. Hamjitambui tu. Mnaanza kutumia wanatupenda, wanatupenda, kumbe wametengeneza vitu vya kuwapunguza. Na ngoja nikueleze, upate ufunuo fulani hapa. Angalia hizi chandarua hizi neti za mbu. Neti za mbu zimekuja Afrika kama ni msaada, lakini zile neti za mbu zina dawa ndani yake. Ile dawa, jaribu kuwaza, neti ikiwa na wavuwavu, mbu hawezi kuingia ndani. Hasa kama mbu hawezi kuingia ndani, hiyo dawa ya nini? Unapokuwa umelala ndani ya ile neti, unavuta ile harufu ya ile dawa. Na angalia maelezo ya ile neti yameandikwa. Ile neti huruhusiwi kuifua, labda usiku kwenye maji ya moto. Maana unapoifua ile nguvu ya dawa inakufa. Maji ya ile neti uliyofulia usiyamwage kwenye chanzo chochote cha maji. Sasa ikiwa maji uliyofulia ile neti hutakiwi kuyamwaga kwenye chanzo chochote cha maji, maanake hata viumbe vilivyomo mle ndani vinaweza vikafa, au mnayoyatumia yale maji mkaathiriwa. Sasa ikiwa ile dawa ina athari, je, wewe unaivuta usiku umelala kwenye neti, inakuathiri asilimia ngapi kwenye mwili wako? Haya, waliokuletea wana mpango gani na wewe? Shetani alianza tangu zamani mpango wa kupunguza watu duniani, kwa sababu aliona watu wakizidi wale watu wa kimungu, jeshi itakuwa kubwa, hatimaye ufalme wake utapinduka. Ndio maana ikabidi aanze kuumba mpango wa kupunguza watu duniani kwa kupitia vitu mbalimbali, sindano, vidonge, vijiti, vitu vya namna hiyo, ili wanadamu wawe wanapungua wengi duniani. Tena unakuta mara nyingi hata hao hao wazungu wenyewe hawayatumii haya, lakini kwa Afrika wa shamba ndio wanaanza kushadadia vitu wanatumia, hata mjui vimeanzia wapi. Waangalieni wale wengi ambao ni mapepo waliozaliwa, DNA yao sio kama ya kwetu sisi binadamu. Hata ukienda kupima, kuna wengine DNA zao hazianzi kama sisi, ziko kivingine, ni mapepo sio binadamu. Ndio wanaokaa kuzimu na kuunda mipango ya kuja kuharibu wanadamu katika uso wa dunia. Ndio maana Mungu akasema, na wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kufuatisha namna ya dunia kuna shida. Sasa wewe uliyepata, sasa wewe ambaye unayesema Labda Mungu, mimi nataka watoto wa labda sijui mimi watoto sitaki kuzaa. Je, tukuombee uwe tasa? Nifanye maombi sasa hivi uwe tasa? Usizae tena. Nifanye maombi sasa hivi niseme Mungu, hebu angalia, nataka Mungu wafunge kuanzia leo wasizae. Utajisikia vizuri? Hii ni dharau. Hii ni dharau, ni ujinga na ni upumbavu. Kwamba Mungu aliyekuumbia baraka hizi umemwona ni mjinga yeye, uanze kumbadilisha. Huwezi kuleta kisingizio au sababu. Oh Mungu, sijui naugua sana, kwa hiyo ngoja nifunge uzazi, sijui nifanyeje. Mungu ameona ugonjwa wako, anaweza kuondoa. Umeomba kuondolewa ugonjwa? Umepata operation kwenye kujifungua, ulimwomba Mungu usipasuliwe tumbo wakati kuzaa kwako? Uliomba? Hata maombi hujafanya. Shetani kakuingilia, sasa unapasuliwa sasa. Mungu atusaidie sana. Sasa wewe uliyefanya jambo hili, sintakuongoza sala ya toba, ukatubu mwenyewe, ukamlilie Mungu, umwambie Bwana, nimekosea mbele zako, nilifanya ujinga, nilifanya upumbavu. Na kama una mavijiti, baada ya hili somo kayatoe mavijiti hayo. Ukijua ukifa nayo hayo unaenda motoni. Hapo penyewe una hukumu kubwa sana mbele za Mungu hapo ulipo. Ndugu yangu, nakupa siri moja. Mbegu zinapokuwa zinatoka huwa haziondoki bure. Mungu anakusudia zifanye jambo la maana. Na hata wale watu wanaokuta wameota wanazini na mwanamke, katika ulimwengu wa kiroho huwa watoto wanazaliwa kwa zile mbegu. Ni mapepo yanayozaliwa. Yale matoto unaelezwa kabisa kwamba unyakuo ukitokea yale matoto yapo hujayaua ya kiroho, hutanyakuliwa, utaenda motoni. Ndio maana mtu yeyote unayejigundua ushawahi kuota ndoto na zini na mwanamke kwenye ndoto, au umeshaota umezaa watoto katika ndoto,